Nianze na swala hili la bandari. Kwanza niwashukuru sana wananchi wa Inyala kwa kuelewa wazo zuri la serikali, nia nzuri ya serikali kuwa na mkakati wa kiuchumi na nyinyi kuungana na serikali yenu katika mkakati huo. Kama nilivyoeleza awali na alivyoeleza meneja wa bandari, nia nzuri ya serikali pia itawanufaisha nyinyi wenyewe mlioko katika vijiji hivi, mlioko katika kata hii, katika halmashauri, taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niseme jambo hili litawahusu baadhi ya watu, sio wote tulioko hapa. Kwa hiyo wale ambao ni wadau wa eneo hilo ambalo hata Gladness kuelewa kwamba nimo au simo, yeye ni mstaafu, kwa sababu mikutano mmeambiwa inaanza tarehe 14 mwezi wa 8. Kwa hiyo zoezi zima litafanyika kwa mwezi mzima mpaka tarehe 14 mwezi wa 9. Tutaongea na wahusika wote. Serikali haitotumia nguvu tu kuja ikafanya tunataka elimu, tunataka turidhiane. Jambo tunalofanya ni jambo jema kwa maslahi ya nchi yetu, na tungependa wananchi waupokee mradi huu kwa furaha, kwa sababu faida zake ni nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze. Na Gladness, ukiambiwa wanaitwa wadau, wewe sikupe tabu, hela zimetengwa kwa ajili ya fidia. Inawezekana ndio uko pale sasa ukapata fidia ukaenda kujenga eneo lingine, lakini tutaona kwamba hatutaki kumharibia maisha mwananchi yote, kwa sababu lazima apate haki yake kwa mujibu wa sheria. TFS wako kwa mujibu wa sheria, lakini baadhi ya wafanyakazi wa TFS, sio wote, baadhi, wakati mwingine wanatumia nguvu nyingi, ubabe, bila elimu. Hiyo haitusaidii sana. Pamoja na mazuri mengi wanayofanya, mimi nafikiri elimu, watu wakapata uelewa, ni jambo la msingi. Huwezi kuhangaika na mtu ambaye amepata elimu ya jambo fulani. Lakini pia utekelezaji wa majukumu. Leo ni kweli, unajua tulienda na magari, bibi wa miaka zaidi ya 80 ameacha mzigo wake wa kuni anakimbia. Sasa na yeye kwa sababu alikuwa hajui mwelekeo ni wapi, alikokuwa anakimbilia ndo anatufuata sisi. Sasa tunakutana. Sasa nilipomwona na hofu, akaona magari, akaona polisi. Sasa mwenyekiti akatumia tu saikolojia kumsemesha mwagona, yaani kumtia moyo kwamba hapo kuna ndugu zako. Mbunge naye akajitahidi kumsemesha kilugha. Sasa mwisho wote, lakini aliishia akauliza swali, lakini kuna usalama? Kuna usalama jamani? Mbona hivi? Sasa mimi sitaka kujitambulisha, lakini nimeona hana amani. Sasa sisi tukaendelea na safari, tulimwacha pale ameduaa. Alipoona kama kuna amani ndio alirudi baadaye kufuata mzigo wa kuni. Lakini hebu tujiulize, bibi kama yule ana jiko la gesi? Anaweza kununua mkaa? Sasa vitu kama vile ni vitu vidogo vidogo. Kaokota kuni zake, hana gesi, hawezi kununua mkaa, ndio anazotumia.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa hilo. Najua mengi umeyachukua, utayafanyia kazi, na mimi umenipa wepesi. Nilikuwa naogopa kupita maeneo ya TFS kwa vile na mimi walikuwa wananizomea kwa ajili ya TFS. Nakushukuru sana kwa hilo, nashukuru sana tena sana. Kwa niaba ya wananchi wa Inyala, tunakuomba uje mara kwa mara, kwa vile kero hazijaisha, kero bado zipo, na wewe ndio mwakilishi wa rais, na wewe ni jembe letu. Tunakuomba uendelee kuja. Asante sana.